Nipo Bweni sehemu ambayo inapatikana kisiwani Mafia. Ni mbali kidogo kutokea mjini kama kilomita 45 hivi. 50 kilomita 50 kutoka mjini kufika Bweni, sehemu nzuri kabisa. Na hapa bwana wanasema wana utajiri wa samaki. Hapa samaki ni wengi sana yani bei rahisi na unakula samaki una enjoy. Mazingira mazuri kabisa, na mbele yako niko na wazee wangu. Wazee wangu. Unajua bwana wanasema ukifika sehemu lazima uone wazee wakupokee, na kama ungetamani kujua vitu vingi basi wazee wao watakupa historia ya sehemu husika. Niko na mzee wangu hapa. Mzee, shikamoo.
Marhaba.
Kwema kabisa.
Kwema kwema kabisa.
Majina yako?
Mimi naitwa Waziri Selemani Waziri, maarufu naitwa Bwana Maua.
Bwana Maua.
Maarufu nafahamika sana kwa jina hilo.
Sawa. Mzee wangu shikamoo.
Marhaba, mimi naitwa Ali Waziri Muhunzi, maarufu Mzee Muhabeshi Bweni.
Okay.
Hata mtoto mdogo ukisema niende kwa Mzee Muhabeshi basi umefika, kwa sababu Ali Waziri Muhunzi tuko wawili, niko mimi Ali Waziri Muhunzi na kuna mdogo wangu Ali Waziri Muhunzi. Lakini mimi kwa wepesi kabisa ukisema nataka kwenda kwa Mzee Muhabeshi, basi hata mtoto mdogo atakufikisha kwangu.
Muhabeshi.
Muhabeshi. Sina asili kwamba labda Ethiopia, ni jina tu kama majina anavyopewa mtu. Kwa hivyo sina asili kutoka Ethiopia.
Mimi na dada yangu mtoto wake wa kwanza namuita Muhabeshi.
Basi atakuwa somo yangu huyo. Huyo atakuwa somo yangu huyo.
Alafu wote mnaitwa waziri.
Mimi babangu ni Ali Waziri Muhunzi, ambapo kwa kifupi naitwa Mzee Muhabeshi.
Okay.
Mimi naitwa Waziri Selemani Waziri, lakini jina langu Bwana Maua. Hilo na mimi kama alivyozungumza kwamba hata mtoto mdogo leo anayefahamu ukimwambia nipeleke kwa Mzee Maua basi atakupeleka.
Okay. Sawa. Bweni ni sehemu ambayo ina historia kubwa sana. Na nimependa bwana, hapa kuna samaki wengi kweli kweli. Utajiri wa samaki upo hapa.
Samaki kwa kweli Bweni ndio rasilimali kubwa ya wakazi wa Bweni. Hawana zao la biashara, ni samaki. Kuna mazao ambayo mpaka yafikie muda yakomae ndio uvune, lakini zao la samaki kila bamvua wewe unakwenda kuvua, kila siku unakwenda kuvua. Yaani kwa wastani bahari haina mlango, kwa sababu kuna watu wanakwenda asubuhi na kuna watu wanatoka baharini wanakuja asubuhi nyumbani. Watu wanakwenda maji yametoka na kuna watu wanakwenda maji yako tele, kutegemea na vyombo vyao vya kufanyia kazi. Lakini nasikitika tu mwandishi wa habari, leo ukukuta samaki pale, samaki leo amekosekana, kwa sababu samaki wanapopatikana wanapewa tu bure nguvu. Hata kwa wewe mwandishi wa habari ungepewa bure samaki bure, lakini bahati mbaya leo umefika, ubaridi ulitangazwa kabisa kwamba kutakuwa na ubaridi mwingi, ndio maana samaki leo wamekosekana.
Labda mimi nikuongezee kuhusu hiyo samaki kwa wilaya hii ya Mafia. Hata ukienda Kilwa, hata wapi sasa hivi ukizunguka kijiji cha Bweni ndio pekee kinachoongoza kwa kutoa samaki na hata wale samaki unaona wanaliwa feri pale Dar es Salaam, 90% wanatoka katika kijiji cha Bweni kwa kuvuliwa na kwa biashara wanapelekwa pale. Kwa sababu unaona bahari kule, kuna bahari ile ambayo inakwenda ile inatoka nani ile inakwenda mpaka Afrika Kusini. Ile ndio mkondo mkubwa unaotuingizia sisi samaki. Kwa hiyo tuna rasilimali kubwa sana ya samaki. Kwa sasa hivi yani hapa Mafia ninapokuambia hapa Bweni. Bweni wanavua wenyeji, wanavua wageni wa Mafia hii hapa, lakini kuna watu kutoka Pemba, Tanga. Yani kila sehemu wapo hapa Bweni wanavua.
Hilo mimi nimeliona, na mzee anasema leo samaki ni wachache. Nimekuta pale samaki wengi sana. Nikauziwa samaki 1000, samaki ambaye kule Dar unauziwa 5000. Yaani ni bei ni sawa sawa na bure.
Hiyo wamekuuzia pia, wamekuona we mgeni, wala wasijafika bei hiyo. Kama wamekuona wewe una asili ya ugeni ugeni kidogo ndo wamekuwa kama mwenyeji hapa hata 300 tu angeuziwa.
Yaani samaki ni wengi sana. Kwa kweli mimi nimetamani sana kuja kukaa hapa. Bweni ni sehemu nzuri sana.
Basi lingine, mwandishi wa habari, umefika mchana, lakini kama ungefika usiku ungesema bila hii bahari kuna majumba ya ghorofa kule, jinsi maboti makubwa makubwa kutoka feri, kutoka na sehemu nyingi tu yanavovua samaki hapa. Mji wote unawaka huko kwa mataa yanovua samaki. Unaweza kusema kule kuna majumba mengine, asi majumba hayo ni watu wanavua tu maboti ya dagaa.
Watu wavua.
Na kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri, leo ni usiku wa mwezi, kwa vile maboti yote yale ya kuvua usiku kwa mataa yamesitisha mambo ya uvuvi mpaka mwezi 17 kuendelea mbele na huko.
Lakini leo mwezi 15 hakuna mavuvi, 16 hakuna mavuvi, 14 hakuna mavuvi, kwa sababu mbara ya mwezi inaanza toka saa 1 mpaka saa 1 asubuhi.
Okay. Ina maana hapa Bweni masuala ya njaa hakuna. Watu kushinda njaa hapa kwa kukosa mboga.
Njaa kukosa mboga haiwezekani. Mboga hapa utapata tu, utapata samaki. Maana hapa tuna samaki wana nyingi. Wewe ukuta samaki, pweza umekula wewe?
Kwanza nimemuona pale nikaambua si 1000 kule Dar es Salaam pweza 6000.
Si kuna pweza, kuna ngisi, kuna hapa kilo ya pweza inauzwa shilingi 2000. 2000 tu tena hiyo sijui 2000 1500. 6000 kilo 6000. Kabisa hiyo.
Bei sawa na bure, pweza na gharama sana. Sasa miongoni mwa kitu ambacho pia kimenifanya nije Bweni kuja kutembea, nataka nipate historia. Nilisikia kulikuwa na historia ya Jini Fatuma. Jini Fatuma kwamba alisumbua sana miaka ya nyuma katika ile eneo la Bweni. Lakini pia ukienda baharini itabidi mtuonyeshe, kuna sehemu kuna jiwe Fatuma lipo pale, mtuambie pia lina historia gani. Kwa kuanzia kidogo, hiyo historia ilianzaje anzaje na huyu wai, kwa nini Jini Fatuma na vitu kama hivyo?
Lakini kabla ya jini Fatuma nikwambia hapa kulikuwa na majini wengine. Kulikuwa na jini anaitwa Mpeni, kulikuwa na jini anaitwa Mpeni, kulikuwa na jini anaitwa Wangasa, kuna jini anaitwa Sultani, kuna jini anaitwa Hatarini, kuna jini anaitwa wale Wankobero wale kina nani wale kina mwana mwana. Yaani kulikuwa na majini wengi kabla hajaja Fatuma. Fatuma hapa amekuja, hawa amewakuta. Na katika kuwakuta kwake yeye huyu, katika historia yake hii Fatuma, yeye amekuja hapa baada ya kusikia huku kuna majini. Na yeye akatizama ile nguvu yake alikuwa nayo. Yeye huyu anatoka Kuruti kule, kuna sehemu moja inaitwaje kule nani kule Shungu. Kuruti kule Boza kule ndo alikuwa anakotokea, ndo akaja akapiga makazi yake kwenye kisiwa hicho hapo unachokiona, ndipo alipokuja kufanya makazi yake. Sasa hapo ndo mwanzo wake, anataka kuingia katika mji huu wa Bweni.
Kingine ni kwamba jina linajionyesha kabisa kwamba Fatuma. Jina la Fatuma ni jini la kike, si mwanamme. Hao Hatarini mwanamme, Wangasa mwanamme, Sultani mwanamme, lakini Fatuma ndo peke yake mwanamke. Na ni mwanamke kwa wakati ni alikuwa hatari mno kuliko hao wa kiume. Kwa hivyo ndo maana ukasikia kwamba anawasumbua watu, anatoka humo anaingia mitaani. Unajua sisi binadamu tuna asili hasa wanaume ya kutamani, na huna anachokitamani, wanatamani nani zaidi? Mwanamke. Hasa Fatuma yeye ni mwanamke. Hasa kimona mara tushadhulika kwa sababu wamemtamani mwanamke, kumbe yule mwanamke ni kwa kijini, ni Fatuma. Ndio maana ukaambiwa kwamba alikuwa anawasumbua watu sana. Kwa hivyo ikafikia hatua namna gani ya kujua mahala pake Fatuma anapokaa, ndio ikabainika kwamba Fatuma anakaa kwenye jiwe lile pale ndo pake.
Hebu waonyeshe kwanza kabla ya kuendelea, Bundala, waonyeshe. Kwa hiyo kile kisiwa, ile jiwe pale ndio.
Kwanza tukizungumzia hii mikoko unaoiona hii. Hii mikoko kwa kipindi hicho ilikuwa si mingi kama hivi. Hii mikoko ilikuwa kidogo mno, hiyo kidogo sana. Mikoko ilikuwa hapa, unauona huu uliokufa kufa huu. Ndio palikuwa na mikoko. Lakini lile jiwe kama jiwe la Fatuma lile lilikuwa na kubwa kama unavyoona mti ule umenyauka ule. Palikuwa na msitu mkubwa kabisa pale ambao wakuweza watu kufanya tambiko zao wanazoziweza kuzifanya, naona bila kuwa na msitu kama huu. Kwa hivyo ndo pale maskani yake Bi Fatuma.
Okay.
Na kabla hajafika pale Bi Fatuma alifika majumbani mwa watu. Alifika kwa watu. Sasa wale watu wakawa yani vurugu yake na kitabu yake ikawa kubwa. Sasa ikabidi lazima wamtengeneze, wambembeleze, bwana wetu kutafutie makazi ili utoke katika hili eneo la nini la kijiji, kwa sababu kijiji ni pale watu walikuwa hawana muda wa kuongea, hamna. Manake yule alipo ile nguvu yake, wewe ukipata ule upepo wake tu nini lazima umwe, na ukiumwa basi lazima iwe bahati yako tu kukosa kufa. Kukosa kufa iwe bahati yako. Sasa akaona bana tu bembeleze bembeleze, kubembelezwa kwake sasa akawa anawekwa pale. Pale sio kama amekaa bure, pale anapeleka amekaa kwa masharti pale kuna ng'ombe ambao anaahidiwa kufanyaje? Kupewa. Kupelekewa pale. Sasa unajua yeye kusudio lake kupata nini? Ile damu. Sio kama anataka ng'ombe labda anataka kula nyama nini, anapata ile damu. Sasa inabidi awe na watumishi.
Wale watumishi sasa ndio akaingia kwa watu sasa kufunga nao kama vile nini mkataba. Kama tulivyokuambia, wakati wewe ukishakupata wewe jini au ukishakupata naye umepata nini? Umepata access. Kwanza umepata ulinzi kwa familia yako, lakini pia umepata biashara. Sasa wewe ambaye amekutunuku kwamba uwe ndio nani wake, mtendaji wake, basi wewe maana yake kuna ng'ombe zingine watu wanakuja kulipa kwa ajili ya tiba wanayoipata, kwa zile ng'ombe unakuwa nazo wewe. Zile ng'ombe unakuwa nazo wewe, unafuga, unatua, ila umtekelezee mahitaji yake. Ikifika mwaka uende ukamwage damu pale, ukachinje na nini, na huko kwenda kutibu huko, ukipata ng'ombe wawili watatu, mmoja umpigie yeye ngoma, maana kulikuwa na ngoma maalumu inapigwa kwa ajili ya tambiko lake. Hiyo ngoma ukiiona ndio imeondoka tu, lakini bado kuna vijiji vingine inapigwa, lakini kama utaiona alafu akawa anatumiwa yule ng'ombe anachinjwa, wewe unaweza ukakimbia.
Inakuwaje?
Ngoma ile inapigwa, mtu anapandisha mzuka, akisha kupandisha mzuka anakwenda pale muda wa kuchinjwa yule ng'ombe inabidi pale aanguke pale pale. Wengine wale ambao wamekuwa manake wabobezi wa sasa wa kupandwa na ile mizuka, wanasubiri zile damu zinakingwa, wanapelekewa katika mabakuli. Wale wadogo ambao ndo wanachipukia katika kupanda ile mizuka wanajiangusha tu, wanakwenda kunywa pale pale damu alipo ng'ombe pale, vitu ambavyo vilikuwa vinatisha.
Sasa mmeniambia kabla ya Fatuma walikuwepo majini wengine wa kiume. Nataka niambie hao walikuwa wanamilikiwa na nani, pengine hawakusumbua labda katika mitaa yenu ya Bweni, kidogo kuhusu hao.
Kwa kweli hao majini wengine wakimilikiwa na familia, ambazo kwa sasa hivi zile familia zimeshaondoka na watoto wao waliobaki sasa hivi wamepuuzia mbali kufuatilia jadi ile. Kwa vile jadi sasa hivi haina nguvu tena, na ndio maana ukija hapa huwezi ukasikia kuna Hatarini, huwezi ukasikia kuna Wangasa, huwezi ukasikia kuna Mpeni. Kama itakuwepo basi itakuwa ndani ya nafsi zao za kifamilia, lakini sio kama zamani. Lakini huyu mpaka muda huu bado Fatuma bado yupo, pamoja juhudi zote kuna kuondoshwa, bado yupo, wananitumilia wenyewe, wapo wananitumia wanavyojua wenyewe, lakini sio kama pale nyuma za kupiga hizo ngoma za kitanga au sijui akachinjwe ng'ombe alafu apelekewe pale, hakuna hiyo.
Bado yupo Fatuma?
Zamani hilo likifanyika peupe watu wote kwa wanajua, lakini leo kama lipo basi mtu anajibana mno, huwezi ukamjua ni nani sasa hivi anafanya mambo kama yale.
Mwandishi katika ile kwenda kuchinja ng'ombe pale, kuna kuchinja ng'ombe, yule jini amemkamata mtu ile katika eka eka ya kumtibia tibia mpaka kupona, anatozwa. Anaweza akatozwa ng'ombe mmoja na gharama zingine za fedha, anaweza akatozwa hata ng'ombe wawili. Sasa kuna ng'ombe anapigiwa ngoma, ndio hicho tunaambiwa kitanga. Kuna ng'ombe wanasema anapelekwa hobela hobela, yani kama vile mnakwenda kwenye maombi maalum kule nini, ndio ambao anakuja kuchinjwa pale, anafanya taratibu zake, anachinjwa pale, kisha kuchinjwa anachukua damu, wale watumishi tena wao wanachukua ile nyama wanakwenda kula. Hata na ile ambayo inapigwa kitanga nayo wanakwenda kula, lakini ile wanaenea karibu watu wengi kule katika nani, lakini ile ilikuwa wanakula watu wachache tu ambao wanakuja, kwa sababu huwezi zamani kusubutu mtoto mdogo au nini uje katika nani pale usubutu. Unaweza ukaja nawe ukarudi umeshadhulika.
Fatuma alikuja tu kwenye kijiji cha Bweni kuvamia, hakuwa na mtu ambaye labda anamcontrol au kummiliki. Nataka mniambie ni nani ambaye alipata hiyo nguvu ya kuwa anamuhudumia Fatuma? Ni mtu au ni kundi la watu wao waliamua kuwa wanampa labda damu na vitu kama hivyo?
Baadaye ilikuwa familia, ilitokea familia moja, manake yeye mwenyewe alihitaji apate nini? Huduma, apate watu ambao wakufanyaje, wakumsupport, kwa sababu kuingia tu kufanya, manake alibidi aombwe ombwe. Katika kuombwa sasa kuna watu wa kumtumikia. Aliingia kwenye familia moja, hiyo familia mpaka leo ipo, sio kama imesambaratika, ipo. Na wapo watu wengine wanakuja wanamchukua hapa wanamtumia kwamba wanawafuata wale wenye familia, ama tumekuja tunamfuata Fatuma, jamani Fatuma ana matatizo, sisi tukikupeni hapa uko nyumbani, akifika amepiga kambi tena haondoki, nyinyi wakati mshaondoka, wamebaki watoto wenu, watashindwa kuja kufanyaje, kuja kuntina. Lakini kama mnaweza basi wanakuja wao, wanakuja kunongoneka hapa kusema maneno yao, wala kukabidhi, anakwenda kukufanyia kazi yako. Lakini sio hapa, kama ameondoka Bweni bado yupo.
Bado yupo, ila ametulia tu.
Yupo. Ametulia hivi sasa, ametulia kulingana na hali halisi ya sasa hivi ya dunia. Watu wengi wameingia katika mambo ya dini, wameingia katika usomi. Kule manake zamani watu bwana walikuwa wamegawika. Walikuwa kwenye dini, wako kwenye dini. Walikuwa kwenye huo ushirikina, wako kwenye ushirikina, humwambii chochote. Lakini sasa hivi unafanyaje kazi zote? Uweko kwenye dini ukafanya na ushirikina, itawezekana? Haiwezekani. Sasa kwa maana hiyo yupo, lakini ukija watu Hata hivyo mpaka leo ikitokea bahati mbaya na mkamata mtu, basi kikili kikili yake atatibiwa hapo, atapona. Mwingine ikiwa bahati yake mbaya atakufa. Kwa hiyo bado yupo Fatuma, bado yupo, na pale ambia ndo pale yupo, lakini baada ya pale ana maskani yake nyingine anazofanyia kazi, zipo nazifahamu.
Yuko pale pale. Nataka uniambie mzee wangu, Fatuma watu walikuwa wanamtumiaje kwenye changamoto gani au kwenye matukio gani wakati huu ambapo walikuwa wanamhudumia?
Kwanza kuna mtu kama mtu anawezekana akawa anaumwa, na baada ya kuumwa akaambiwa hapana, huyu ameshikwa na Fatuma. Sasa kama ameshikwa na Fatuma, kama alivyokuambia msemaji kwamba lazima awepo mtu ambaye wa kummiliki yule Fatuma. Yule Fatuma ataambiwa unataka nini? Yule Fatuma atasema anachokitaka, kama alivyokuambia huyo bwana mwenzangu, nataka ng'ombe. Basi we mwachie iki kiumbe hiki na kikipoa maradhi yake, kwa hivyo sisi tutakufanyaje bwana? Tutakuchinjia ng'ombe. Hii tumizi la kwanza. Lakini la pili, hata maombi ya kupata kazi, watu wanakwenda kumwambia Fatuma, wewe, sisi kazi zetu imekuwa ngumu, mavuvi yetu yamekuwa magumu, tunaomba. Kama zamani imani ilikuwa kubwa mno, unaenda kumwambia bwana, wewe, mbona mwaka huu tumetoka vibaya, samaki hatuwapati, kimetokea nini? Amba mmekosea ile miko, hamja kwenda kupeleka vitu kwa Fatuma. Kweli ukienda ukipeleka mfano kama mayai, sukari, asali, samli, sio kama leo yale mafuta ya kula yale si samli yale mafuta ilikuwa ni samli aidha ya ng'ombe, inapelekwa pale, kuku anapelekwa pale. Vikishapelekwa pale, huku mambo yanakwenda kuwa mazuri, watu wanavua. Kutokana na hali kama hiyo, wanaamini kweli kwamba Fatuma ndio alitengenezea mipango yetu tunavua. Hivyo ndio faida iliyokuwa inapatikanwa. Na faida nyingine kama alivyokuambia huyu bwana kwamba unapoganga kuna vijisehemu, sehemu ya pesa utaigawa fungu mbili. Fungu la kwanza la mtumishi ambaye ndio anayemfuata Fatuma, fungu la pili lake yeye. Hasa umepata shilingi 1000, 500 yake, 500 yako. Hasa ile 500 yake unaichukua wewe, unakuwa nayo wewe. Lakini hali ikiwa ngumu, unaenda kuikopa ile. Kwa hivyo yale matatizo yako yameondoka.
Unaongeza kitu hapo?
Lakini katika kukopa hiyo hela ujue unakopa ulipe kweli, kwa sababu mimi nafahamu kuna watu wamekopa hela na akasema hakurudisha, basi kidole kiameugua kidole mpaka anakumbushwa kuna hela ulikopa akarudishe tu. Lakini lingine nikwambie, katika matumizi, hata watawala wa serikali hao unaoona hivi sasa walikuwa wanafahamu hilo. Kwa sababu nikumbuke miaka ya 64 kulikuwa na meli moja ya inaitwa Sukari Mawe. Ile meli ilikuwa inazunguka kutoka nani huku kwenda Afrika Kusini, ilinasa huko bahari ya pili. Ilikuwa na vitu vingi sana, watu wakaenda wakaiba vile vitu. Wameiba. Mlikuwa na mchele mle, ngano, samaki. Yaani kila unachokisikia wewe mle kimo. Watu wakaenda wakaiba. Katika kuiba, unajua tena serikali baada ya muda ikaingia katika msako. Katika msako ule wakamkamata mmoja, waliyemkamata mtumishi wa Fatuma. Wakaambiwa huyo mwacheni, msimchukue. Unasikia? Mwacheni. Askari akasema aachwe namna gani? Huyu mhalifu aachwe. Huyu aachwi. Wakamchukua wakaondoka naye. Kwenda naye Kilindoni kwa akamweka lock up. Walikomweka lock up, basi watu wanamshuhudia askari yule alomkamata Fatuma yule. Huyo anakanyaga maji bahari. We bwana, maji hayo ndo kaondoka huyo, ndo hakurudi tena, ndo ameenda moja kwa moja. Wakiulizwa ambia mmemchukua mtumishi wa Fatuma. Uone kwamba ile alikwambia, alizungumza jamaa yangu hapa kwamba pamoja na ni biashara lakini mnapata ulinzi wa familia. Kwa hiyo bweni pia ilikuwa inaogopwa. Ilikuwa inaogopwa wale watumishi, lakini bweni kama bweni ilikuwa inaogopwa. Bweni zamani mtu aje hapa kizembe zembe tu anakuja kile siku anaambia unaenda bweni bwana, uko vizuri, kuna Fatuma.
Rahisi rahisi.
Na kweli akija hapa atakumbana na vitimbi vya Fatuma. Lakini sasa hivi milango imekuwa iko wazi, watu wanaingia tu usiku mchana, mtu anataka kaja akafanya anayotaka, na akiambiwa asema hakuna Fatuma bwana wewe, anaondoka huyo.
Sasa umesema Fatuma mpaka leo yupo. Ukiacha Fatuma, je, kuna watu ambao bado labda wana hao viumbe wanawatumikia labda kuwapa vitu nini mpaka sasa hivi?
Wapo lakini kwa siri.
Wanafanya kwa siri, si dhahiri kama vile ilivyokuwa pale zamani. Maana zamani ilikuwa ufahari kuwa na jini unanitumikia, unafanya, ilikuwa ni ufahari. Sasa hivi watu wanafanya lakini kwa siri sana. Alafu chengine kwambie kwenye hilo, kuna babu mmoja aliugua. Aliugua ikabidi afanyiwe tiba kupitia Fatuma. Sasa yule alitozwa, mwanake alitibiwa, akaenda mpaka hospitalini wilayani kule. Lakini shida hajapona. Akamba dogo tu sana hilo. Fatuma anaweza kuntibu, naweza kutoa ng'ombe wawili, akasema nitatoa. Yule babu alipotibiwa yule na kupata uzima ule kupona, kamba sasa umepona bwana wewe, unatakiwa sasa hivi ulipe ile hela. Ulipe wale ng'ombe. Akasema mimi silipi. Kwanza mimi nataka wewe Fatuma wenyewe nije nifanyeje? Nije nimuoe. Unasikia? Yeye uone kwamba wakati ule kulikuwa na nguvu kiasi gani. Mimi nataka wewe Fatuma wenyewe nije fanyaje? Nimuoe. Basi yule mtumishi akaondoka, akamwambia bwana, umesikia maelezo yake yale? Ile jeuri.
Kumuoa.
Nataka wewe uende akuoe. Basi akamwambia na shida. Yule usiku akaenda. Fatuma akaenda akamwambia haya, mimi nimekuja sasa hivi. Wewe una shida kutaka kunioa mimi, mimi tayari. Basi yule bana yule akamkamata sehemu yake ya uume. Basi anafika kufa. Hakupata tena nguvu za kiume, ndio hapo hapo. Hiyo kuonyesha kwamba watu waliokuwa na jeuri ya yale, uone vile vitu vilikuwa na nguvu kiasi gani. Sasa
Lakini kwanza pamoja kwamba lile jiwe tunaliona kule, jiwe Fatuma, na kwa bahati mbaya mwandishi umekuja maji yasharudi kutoka huko, maanake maji yamejaa, lakini hapa panakuwa pakavu, unafika mpaka pale penye jiwe na juu na bado sio vile, hata kwenda kukuona mbele kote kule unakuwa kukavu kote kule kote kule, kwa miti yote inakuwa pakavu hapo, hata maji hapana maji yani yakufika labda tu kwenye magoti hayafiki maji. Leo bahati maji umekuja, maji yanajaa. Kwa hivyo sio kaona labda wakaja wengine wakapiga picha wakaona leo jiwe Fatuma limekuwa pakavu. Leo imekuwaje tulipopiga sisi maji yapo. Hiyo yote mawili yanakuwepo, maji yanawezekana kama vile unavyoona maji bamvua ambayo yamejaa na maji yanaweza katoka pakawa pakavu pale.
Okay. Mtu akienda pale hakuna madhara labda anaweza kupata?
Madhara hapana. Pale madhara hapana. Zamani pale ilikuwa mambo ya uchafu, uchafu watakiwi. Pale mfano pale watu walikuwa wanakwenda pale wanarudi kuvua vua madema hayo samaki wanapandisha pale. Sasa zile samaki wanafanyia usafi pale pale, wanatumbua pale pale. Basi unachapwa mikwaju tu pale pale. Ala ungojewe unapigwa mikwaju pale, unajua kosa lako. Hili kosa langu. Unashuka unaenda kutengenezea samaki zako chini pale. Sio
Amesema Fatuma bado yupo, lakini amepoa kwa sababu labda watu hawamzingatii na kumpa mahitaji. Labda akatokea mtu akaanza kufanya kama yale ya zamani, inawezekana huyu Fatuma akawa na nguvu au akaanza tena kuonekana kama zamani.
Kwa sasa hivi mimi ninavyoona kwamba hata na wao wamefuata hii dunia inavyoenda, kwa sababu watu wa sasa kidogo akili zao sio barabara sana. Watu wa zamani walikuwa wanazingatia sana, walikuwa na hekima sana. Hivi sasa hivi nikwambie, kwa ukali alionao Fatuma, kama wanapewa utawala vijana sasa hivi ndio awe anamiliki, hata maliza watu wote hapa Bweni kuua, hata uwa watu wote, inakuwa tena hiki kijiji tena hakipitiki, watu hawaji. Kwa hiyo nao wanafuata, lakini kama una shida yako unakwenda pale ukanongoneka kweli kweli, mimi nina tatizo hili na hili na hili, utafanikiwa tu.
Inawezekana tunazungumza na wewe mwandishi, lakini inawezekana ukapata matatizo, lakini matatizo niliyopata jamani, mimi naambiwa nimekamatwa na Fatuma. Sasa mimi nimeshafika mpaka Bweni hapa. Ni nani ambaye sasa hivi Fatuma ndiye anemsikiliza? Hizi habari ukizifanya taratibu taratibu utampata nani anemmiliki Fatuma mpaka muda huu. Yupo anemmiliki. Yupo wengi tu ushatoka bara, wengine ushatoka mpaka sehemu za Shinyanga, ushatoka wengine Arusha, wamepata matatizo kama hayo na wakasema waje huku waje tibiwe na Fatuma. Wametibiwa, wamepona. Wamepona. Yamefunguka.
Yanaenda, amefunguka mambo yao yanaenda. Walikuwa na wengine wamenyang'anywa mashamba yao na watu wameyapata wenyewe, wamerudishiwa.
Ilikuwa ukifanya kosa gani kubwa huyu Fatuma anakuadhibu?
Kwanza kwa maeneo kama haya kufanya kitendo cha zinaa, Hutakiwi ni maeneo kama kufanya tendo cha zinaa. Na hata ukafanya tendo lako wewe mwenyewe la ndoa, hutakiwi maeneo hayo upite bila kuwa na kushakukoga, lazima uoge. Uoge, uwe msafi. Lakini lile la zinaa lile, mwanamke pembeni, mwanamume pembeni, halitakiwi kwamba sijui mwanamke au mwanamme. Na pia jingine likichangia kuwa na zile hadathi zinazozungumzia zile damu ya uzazi, au umekuwa siku zako mwanamke, haitakiwi maeneo kama hayo kapita. Na naamini mpaka leo bado imani hiyo ingali kuzingatiwa. Watu kama kwenye siku zao hawapiti vizuri huko. Watu kama wafanya mambo ya zinaa hawaji maeneo haya. Hilo
La kuongeza hapo?
La kuongeza kwamba jini huyu bado yupo na wenyewe wenye na nini yao wapo, kama alivyosema mwenzangu Bwana Mhabeshi hapo. Ukija ukifuatilia kwa kina, kwa sababu tulikutajia pale, ukija hapo jini Mpeni mwenyewe yupo na ushamtumia, na sio maana yake kama jini wanatumiwa, watu wanakuja wanafanikisha yao. Mpaka leo hii mimi ninavyokuambia, mwaka juzi hapo, mwaka jana hapo wamekuja watu wametoka bara huko kuja kumchukua jini Mpeni, wameenda kufanya kazi zao, wamefanikiwa. Wamekuja kumchukua jini Fatuma, wameenda kufanya, maana yake hao wawili hao ndio walikuwa wanatumiwa sana. Maana yake baadaye imeonekana wameunganisha kama vile wameunganishwa nguvu kwa wale watendaji wao wa kazi. Cha msingi kwamba ninachosema kwamba basi nyanjoni mtutembelee, kuna jiwe Fatuma, lakini pia amekuja saa mbaya, tungekwenda kule tukaona kuna jiwe kule linaitwa Mawe Watu, nalo lina historia. Historia nayo watu wameacha siku ya Idi, wameenda kuvua kule, matokeo yake wamegeuzwa kuwa watu. Kuna mama na mwana kule, tutakwenda kuwaona.
Kwa mawe
Wamekuwa mawe, wapo pale siku ya walikuwa watu siku ya Idi hairuhusiwi kwenda kuvua, watu katika kukaidi kule wao wakaenda.
walikuwa ni watu huku Bweni mpaka leo hii.
Kubweni wako kule pale. Sasa nilipofika pale, wakati nafika pale mimi nifikiri mnakusudia kwenda kule, ndio nikasema jiwe lenyewe limeshazama na maji, ngamba wanataka kwenda Fatuma kule kunaitwa Mawe Watu.
Hebu ngoja kwanza. Yaani ina maana hapa Bweni ikifika siku ya Idi hakuna mtu anaruhusiwa kwenda kuvua.
Haruhusiwi siku ya Idi, watu ni siku ya sikukuu, ruhusiwi. Wewe ukiondoka unaondoka tu, tena unaondoka kwa kuiba, sio ondoke kwa fahari sana kwamba wewe unajitoa. Na watu wengi hawakubali kwenda siku ya Idi. Maanake wanajua ikiwatokea bahati mbaya basi wamejikusudia, kwa sababu ilishawahi kutokea huko nyuma, isije tena ikawatokea kwa mara nyingine tena ikawa kwenye mikono yao.
Kwa ufupi, hiyo ya nyuma ilikuwaje huyo mtu na ambaye amekuwa jiwe?
Yeye walitoka na mwanawe, iliwaambiwa kwamba siku ya Idi leo jamani, watu hawaruhusiwi kwenda. Akasema sisi bwana kwa shida zetu na nini tutaenda baharini, tutakwenda kuvua. Basi wameenda kule kuvua, ukikuta kule sijui wana nani kama dema hivi wamelibeba wanaenda, basi pale pale wamegeuzwa kuwa nani, wakurudi tena kuja kijijini, wamekuwa jiwe, ndo mawe watu, mawe watu, ndo mpaka leo ipo hiyo.
Yapo katika umbo la mtu.
Yapo katika umbo la mtu kabisa, mdogo yuko mtoto na mtu mzima.
Fika hapo mpaka maji yatoke.
mpaka toke maji, mpaka toke maji na hapo lazima atoke. Bila kutoka maji huwezi ukafika. Huwezi kuliona, shazama hivi.
Hapo kabisa unaweza kulipiga picha na nini, basi halina shida yote.
Bwana, tumechelewa historia hiyo.
Unajua kwamba zamani hapa samaki walikuwa hawapo mbali kama leo. Tukichukulia samaki, ndio maana nikakwambia pale wewe ukuona samaki. Samaki zamani alikuwa ni kitoweleo, sio kama leo samaki ndio biashara. Kwa hivyo ukienda tu pale tap mara moja unapata samaki wako unarudi. Hata kama hapa unapopiga maji hapo, ukiweka dema hapo zamani samaki unapata hapo. Hapa hapa.
Hapa ukipiga mshipi samaki unapata.
Haya.
Muda huu yani.
Kwa kipindi hicho. Lakini sasa hivi sasa
Wewe unasema kwa sababu unaona minazi hiyo? Hiyo kwa mashamba ya watu haya. Ningoje kidogo hapo nikachukua kitoweleo hapo. Anaja kusha mshipi wake papo hapo. Wawili watatu anaja kula. Anaenda kwenye kile chake hapo, anachukua anaja kula. Kwa hivyo ndo maana kwamba nao wakasema tutakwenda kule kufanya
tutawahi kuvua turudi kwenye Idi. Kwa hiyo sasa Idi tena wako iwai kule kule. Kwa sababu uone kitu gani? Yale mambo ya kizamani yalivyokuwa na nguvu kiasi gani, watu kuwatia hofu, kuwa na imani fulani kwamba watu wangeachiwa tu, manake mila ile ingefanyaje? Ingepotea, watu wange, lakini kutoka hapo tena watu wakaingia oga, waende baharini siku ya Idi. Na mpaka hivi sasa Bweni siku ya Idi watu wana enjoy tu.
Hebu niambieni, maana mtu pengine anajiuliza Jini Fatuma, Jini Fatuma, Fatuma.
Ni nani ambaye alimpa jina la Fatuma? Kwa nini akaitwa Fatuma? Kama mnakumbuka au mnajua?
Mimi kusema kweli napata fahamu, maana mimi leo mwandishi, mimi na miaka 70 karibu na moja, lakini nafahamu anaitwa Fatuma, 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 Fatuma. Unaona bwana, na babu zetu na baba zetu wamekuta hivyo Fatuma, Fatuma, Fatuma. Hasa tumjui nani aliasisi kumuita Fatuma. Hapo kidogo.
Yule ameitwa Fatuma kwa sababu amechukua historia ya manabii. Kulikuwa si kuna nani mtume mama yake mkewe alikuwa nani? Yule Fatuma alikuwa nani kwa mtume? Mtoto wa Fatuma. Sasa ile alijifananisha ule ubora wake, yeye ni bora kama Fatuma. Yeye ni bora kama Fatuma, ni jini Fatuma ambaye ana ubora kupitia kwa mitume. Ule ubora wake yeye umepitia kwa mitume. Mtoto wa mtume huyo mwenyewe alikuwa wanajiita mtoto wa mtume. Sasa watu wakamwambia mtoto wa mtume gani, mbona umekuwa katili namna hivi hivi na hivi? Sasa sio katili, niko katika kazi. Nikiwa katika kazi niko hivyo, lakini yeye mwenyewe akijiita mtoto wa mtume Fatuma. Ndio alipojipa ubora huo kwamba yeye Fatuma, lile jina kaja nalo yeye Fatuma. Na hilo wakati wale amemshika mtu, maana wakati amemshika mtu anasemwa hilo, we mtoto wa mtume bwana, we Fatuma mtoto wa mtume unakuwa katili, na ndo anabembelezwa pale katika kufanyaje, kumtafuta kumponya yule mgonjwa, we acha hiyo, kama mtoto wa mtume kweli, kama maana kuna maneno sio kama unaenda kutibia tu ndo unachukua dawa tu, hakuna maneno, unamsuta yule, unamsuta wakati mwingine mpaka yule mgonjwa anapandisha, anapanda kichwani yule. Basi ujue sasa yale maneno sasa yule utamkuta na yeye anafanyaje? Mwache huyu, wewe si unasema mtoto wa mtume, mwache. Basi na ile maneno yale na nini tena, basi kesho ukaenda kuchukua dawa ukimpaka tu mgonjwa amepona.
We jini gani we? Unajua kwamba kuna muungwana na kuna mtumwa. We mtumwa nini we? Iweje kwamba mpaka hivyo na kwamba hutusikilizi we? We si Fatuma, we mtumwa. Pale anasema, mimi Fatuma. Sasa sio. Anasema anachokitaka. Muungwana, ukimwambia we mtumwa, we mtumwa, we mtumwa wewe.
Mwingine anasemaje? Kakamatwa na jini nani? Fatuma. Sasa watu wanampa zile ishara za kifatuma Fatuma, wanaongea naye. Yule asikii, wanapomwambia wewe sio Fatuma, wewe mtwana, mtumwa, wewe sio Fatuma, Fatuma muungwana. Ukisema naye lazima atakuja na atasikiliza. Ndio yeye akamwambia, kwa hiyo ndio anakuambia wewe bwana.
Ulikuwa ukifanya nini Fatuma ana labda anakupenda au anakutunuku? Maana nasikiaga pia kwamba ametunukiwa bwana akapendwa. Kipindi hicho ukifanya nini huyu Fatuma atakupenda?
Jibu.
Yeye yule alikuwa mapenzi yake tu, akiamua kukupenda basi kakupenda. Akipita akikutunuku, hata watu hao alikuwa anapanda vichwani au nani. Kuna watu wengine alikuwa anawatuma tu, lakini kuna watu wengine anapanda vichwani kwa kuwapa kazi. Si nikwambia wewe? Kuna watu wengine akipanda pale anakuwa mtumishi wake anampa, lakini kuna mwingine anakuwa kama vile tunafanyaje pale? Maana kuna mtumishi na mtu mwingine anatumwa tu, yeye yupo pale kwa ajili ya kuzalisha tu katika kiwanda. Yeye si mpataji sana. Yule ambaye aliyompenda ndio anamwambia maana yake shakupanda, anamuelekeza nenda sehemu fulani, mti fulani, mti fulani hiyo dawa, mti fulani, mti fulani dawa. Mwingine wewe anapanda kichwani mwako kukusumbua tu. Kwa hiyo yale ni mapenzi yake tu mwenyewe, sio kama umpatie kitu gani kitu gani.
Kwa hiyo zamani hapa Bweni ilikuwa panaogopeka. Sasa hivi watu wanaingia tu, hapatishi kabisa hapa.
Patishi watu zamani wanakuja vijana. Uye nani yule alikuja hapa kununua pweza mwaka gani yule kijana wa jimbo yule Juma nani, Juma nani yule Juma Bahero. Wazazi wake walimwambia, "Yo, unaenda Bweni unaweza kupona we. Wewe unaweza kupona we, unaenda Bweni kuja kununua pweza wewe, itawezekana vipi?" Alikuwa kuna kampuni moja inaitwa Tampeska akipeleka kule. Basi akaja akasema, mama, mbona nimekwenda watu salama kabisa wanalala barazani. Kwani wewe unalala kwa nani? Alifika kwa mganga mmoja, huyo ndo alikuwa anamtumia nani? Mpeni. Kwa sababu akaambiwa, bwana umekuja hapa lakini uwe na hili, uwe na hili, uwe na hili ili ulinde ile heshima ya hapa kwa hilo.
Sasa bila shaka umesikiliza historia nzuri kabisa kuhusu kiumbe Fatuma na viumbe wengine, lakini pia jinsi ambavyo watu walikuwa wanaishi zamani. Unaambiwa hapa Bweni ikifika sikukuu ya Idi hakuna mtu anaruhusiwa kwenda kuvua. Kuna watu walikaidi wakaenda kuvua, sasa hivi imekuwa ni historia, waligeuzwa kuwa mawe.
Unaona? So tukiacha hivyo, hapa Bweni kuna vitu gani vingine vya kushangaza labda ambavyo ni vya kihistoria, vya kuvutia katika mji wenu?
Vitu vipo vingi, nakwambia wewe umekuja ukuhalifu. Kuna sehemu moja kuna inaitwa Kalingwa. Huko kuna kisima cha maajabu sana. Kile kisima huku ndani ukienda kina milizamo, mlizamo mmoja umetoka pale umeenda mpaka kwenye bahari ya pili. Na huyo hapo utakwenda kukuta kuna sehemu kuna kama viji samaki vinaelea ambavyo vinatoka bahari ya pili. Maana yake upande mmoja kuna maji chumvi kidogo, upande mmoja kuna maji ya baridi ambayo wanatumia watu. Hiyo inaitwa Kalingwa. Lakini si hiyo tu, kuna sehemu nyingine, kuna hapa kuna kaburi moja linaitwa Pasharifu. Panaitwa Mfaume Ngazi. Hilo nalo ni sehemu moja ya maajabu. Hilo watu, mtu ameenda vitani Uganda, zinankosa risasi kama mvua pale. Anasema mimi nikipona bwana pale Pasharifu pale Mfaume Ngazi nitakwenda nikafanye kitu. Amejenga kibanda mpaka leo kipo pale. Maana yake lile kaburi ulikuwa unakwenda wewe kwa shida zako. Na watu wengi washakuja hapo na shida zao. Shakuja shida hapo. Mimi bwana muda mrefu sijapata kijana, sijapata mtoto nini, anakuja kunongoneka pale anasema na basi mnamfanyia dua na nini, kipata bahati yake kesho kutwa anakuja wewe unashangaa bwana wewe nimekuletea kiroba cha unga kicha nini? Ah bwana hilo hivyo ni jambo langu limefanikiwa lile. Hapo pa Sharifu hapo.
Sharifu ndio ambaye alikuwa anapigana vita,
Huyo Sharifu ndio, huyo Sharifu alikuwa anatoka, wanatoka Wasakalafa wale, wanatoka wapi wale Wasakalafa nchi yao hiyo? Wa Madagascar, Wasakalafa wale wanatoka Madagascar. Sasa yule alikuwa anakuja katika kuja huku akawa amezingirwa na majeshi yale. Sasa naye alikuja na watu wake na mali zake na nini. Sasa kuona lile jeshi limenzingira kubwa na nini, akaomba basi kwa Mungu, kama mimi Sharifu kweli basi naomba mimi nisije nikapata aibu tena na mateso. Hii ardhi ipasuke nifanye niingie mimi nini? Niingie na mali zangu. Kaingia. Sasa wale katika kumtafuta wale katika kumnasa, waja akakuta pale pamepasuka, imebakia uchambua ule wa nguo, ndo akapata kujua. Kwa hiyo hapo ndo panaitwa Pasharifu.
kajengewa
Pamejengewa mpaka leo papo.
na mpaka leo tunakuja kuomba
Mpaka kesho.
na wanasaidiwa
Sana sana. Mimi mmoja katika kuwasindikiza, kwa sababu wakifika hapa mimi lazima watanitafuta. Sina nasaba napo pale, ila nakwenda pale kwa sababu wanahitaji wapate dua, mimi nakwenda pale basi alhamdulillah wanafanikiwa. Mimi nishakwenda nao sana watu pale. Labda uniulize wewe mwenyewe hujaomba.
bwana.
Vitu vingine ambavyo ulisema ni vitu vivutio gani? Kwanza, kivutio cha kwanza, Bweni ni kijiji cha mwisho kilicho kaskazini ya wilaya Mafia. Kuna mnara ambao umejengwa toka wakati wa Ujerumani ambao unakaribia miaka 100 na upo mpaka sasa hivi, mwisho kabisa. Na huo umejengwa kwa sababu ni kuongozea meli ambazo zilikuwa zinapita huko ili zisifike karibu na hapo mwamba, zikaingia kwenye mwamba zikana. Alafu kingine, hata ungesikia bahari ya Hindi, basi bahari ya Hindi, Indian Ocean yenyewe hasa ndio iko huko nyuma, sio hii. Hii sio kwa jina tu hii.
Hii ni ipi?
Hii sio hii. Inaitwa Indian Ocean, lakini sio hii. Hii bahari lege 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 tu hii bwana we. Hiyo upite, ungepata nafasi kwenda kaiona huko. Ungeenda kaiona huko nyuma huko, huko kutoka Afrika Kusini huko mpaka India, na ndio maana ikaitwa bahari ya Hindi.
Huko nyuma
Sio hii. Hii ufiki India hii. Hii ufiki. Hiyo toka Afrika Kusini unapita moja kwa moja huko mpaka India. Lakini jingine, sisi katika mji wetu huu wa Bweni, Mungu kaujalia hauna mabwawa ya kukaa maji kwa muda wa mwaka mzima, yani msimu wa masika mpaka masika. Lakini Mungu katujalia tuna maji ya chini ya ardhi. Kama ilivyokuambia mwenzangu, kuna kisima kinaitwa Kalingwa, kuna kisima kinaitwa Kiungi, kuna kisima kinaitwa Lwale, kuna kisima kinaitwa Kipangamaji ambako ndiko nakoishi mimi. Kuna kisima kinaitwa Kijanjale na vingine vingi tu. Lakini kisima kama cha Kipangamaji, utakapoingia ndani yake kina uwezo wa kukusanya watoto wa Bweni
kubwa.
kwa upana wake ndani. Ni kisima kikubwa ambacho kinakaribia kama mita 6 kwenda chini, lakini huko chini kimepanuka sana. Hata mkakaa chini huko, watu wote nyinyi wa Bweni mkaa huko ndani, mkaa mnaongea, wao huko wanapita nje hakusikini. Hayo ni maajabu yapo katika kijiji cha Bweni.
Hiyo bahari kubwa hiyo, mtu anafikaje huko?
Sasa hivi kwa kweli hakujana usafiri wa uhakika.
Unasafiri na pikipiki, lakini zaidi ni kusafiri kwa miguu mpaka nyuma ya pili, karibuni kilomita 5.
Bonge la bahari.
Hilo sio bonge la bahari. Kwani unaposema bahari kuu duniani moja si Indian Ocean? Ndio punya ndo hii. Sio hii bwana, Indian Ocean.
Nyepesi sana.
Hii nyepesi bwana hii. Huwa kuna mashua Tanga inopita huko. Huko ukipata bahati mbaya huko wewe bwana utaangukia Komoro, utaangukia Somalia huko bwana wewe. Ndio umekwisha.
Wanakuja wanaangukia huku. Na afu kama ilivyokuwa pale Kalingwa wanavyosema kwamba kilipatikana kile kisima kile pale, ilitokea vita. Sasa watu katika kuhangaika hangaika wakaingia polini kwenda wakaenda. Hiyo kwenda iko kama vile hozi ya mtu, maana imezunguka hivi kama mtu labda akajenga fence mle kahifadhi familia au jamaa zake. Ndio ndani yake mna hicho kisima cha Kalingwa. Na kile kisima pale sijui kwa miaka hii mitatu minne pale mlangoni pale wataka kuingia amejenga nyuki pale. Lakini hana madhara, wewe unachukua maji unaondoka na nini, hakufanyii chochote. Kitu ambacho nyuki kwa kupita kuingia pale basi wangekuzuru tu, lakini wao hawana shida. Wewe utachukua maji utaondoka, basi haina shida hiyo.
Jamani, karibuni sana Bweni.
Na maji yake sio kwamba unataka kwa ndoo ye hivi ya kuvuta hivi ile. Unakwenda na ndoo yako hii mpaka kumle ndani, unachukua kata unatia, au chombo chochote unataka kwenye ndoo yako. Na hata ingenyesha mvua, maji ya mvua hayaingii humo. Hayaingii. Haya toka juu mbinguni haya kuja chini hapa hayaingii. Labda agonge chini kwanza penye sakafu hapa ndio ende ndani kule. Lakini kwa kuingia ndani moja kwenye kisima hayaingii. Na hata wewe kananyesha mvua ukakaa ndani humo ulowi.
Hicho kisima kilichimbwa na watu ama ni Mungu tu ame?
Hivyo visima vya asili. Katika visima vyote hivyo naweza tukasema Kiungi ndio kimechimbwa. Lakini Lwale hakikuchimbwa, kifukuliwa kidogo tu. Kalingwa hakikuchimbwa. Kipanga maji hakikuchimbwa. Kijanjale kimefukuliwa. Ni visima ambavyo ni kama tunaweza tukasema leo kisima si uchimbe. Ndivyo. Sasa kama mapango, lakini mapango yana maji ndio yanatusaidia. Watu wakilima mashamba yao huko, ile hali ya utafutaji wa maji, wanajua mimi nikilima hapa maji yangu nitatoa hapa, nikilima hapa maji yangu nitatoa hapa. Kwa hivyo kila anayelima anajua sehemu gani ya maji yake atakwenda kutolea.
Jamani.
Kwa hiyo sisi tunashukuru, lakini ndio kama hivyo hatukupata taarifa mapema, lakini nimeshukuru tu bwana tumekuja kukutana hapa kwa sababu tuna mazingira ya kuonana kila siku. Lakini kwa kweli historia ya Fatuma hata sisi imetubeba kwa sababu sisi sote tumeelelewa kipindi hicho cha Fatuma hicho. Hawa watu sasa wote wengi sasa hivi hawajakuta vitimbwi vya Fatuma. Zamani uruhusiwi, yaani jua hilo likianza kuzama tu jua, wewe utakuwa uko nyumbani. Wewe Fatuma zamani anatisha, uwezi wewe, jua linazama mzazi wako awe hakujui yuko wapi. Sasa hivi tunafika mpaka saa 4 za usiku mpaka saa 5, wewe mtoto wako hujui yuko wapi na una wasiwasi. Kwa hiyo vijana, kwa hiyo sasa hivi tunasema vijana watu wapo katika sijui kuenjoy, sijui tusemeje, sijui kunini, lakini sasa zamani tumeelewa katika maisha ya kuchungwa sana. Tunachungwa na wazee, lakini wanachunga kwa sababu ya hiyo mizimu, asije ukapoteza kijana wako. Na kweli utapoteza, na huna mtu wa kumlaumu. Huna mtu wa kumlaumu.
Na kwa sasa hapa kidogo watu mambo ya kujali mizimu hiyo haipo kama mnavyosema eh?
Sasa hivi haipo hivyo, isipokuwa sasa hivi mpaka mtu apatwe na shida sana, apatwe na tatizo sana, ataambiwa bwana we mzimu wenu umeusahau hivi na hivi, naye atakuja tena kwa njia ya asili kuwatafuta wale watu, sio kwa zamani. Zamani ilikuwa ni fahari kuja kwenye mzimu wenu, kuja kutambika, kuja kufanyaje. Sasa hivi unakuja kiwiziwizi, kiujanja ujanja, hutaki uonekane kama umekuja kutambika kwenye mzimu wako. Kwa sababu mizimu yote hiyo ilikuwa inawahusu watu. Wewe unakwenda wazazi wako akubali, lazima akupeleke pale kwa kiongozi wao, bwana wewe kijana wangu huyo amekuja.
Lakini niko na mwenzangu anakuja bana, wache kidogo.
Kwa hiyo
Sawa, kikubwa zingatia kwamba bado Jini Fatuma yupo na pale ndio jiwe Fatuma, pale nilipokuwa nakaa pale.
Hapo ndo makazi. Unasemaje? Sipo alipokuwa anakaa, ndipo anapokaa.
Ndipo
Alipokuwa anakaa waanza past tense, wakati ushapita, lakini kwa continuous tense kwamba mpaka leo Fatuma anaishi pale bwana.
bado yupo. Jamani, mnapoona pale mzee anasisitiza continuous tense.
Continuous tense bwana. Kwamba Fatuma mpaka leo
Bado Fatuma yupo pale. Pale yupo anaishi. Na Mmesikiliza mengi sana kuhusu eneo la Bweni ambalo lipo kisiwani Mafia. Ni kilomita 50 kutoka mjini, ni mbali kidogo, sio karibu. Kwa hiyo mnaweza kuja. Mmesikiza wazee wamesema eneo zuri kabisa, watu wanakuja wenye shida zao, wanakuja wanasaidiwa, kuna dua zinafanyika, visomo, watu wanapona kabisa, mambo yao yanakwenda vizuri. Kwa hiyo ukipenda kuja basi fika Nyamisati pwani kule. Utachukua zako meli pale mpaka Mafia. Ukifika Mafia hapo unachukua zako kama ni pikipiki au ni gari au bajaji mpaka Bweni. Sio ni mbali kidogo. Sio karibu, ila kunafikika.
Lakini hii Mafia haina simba hii, haina tembo hii, wala haina chui.
Hakuna wanyama.
Hakuna mnyama hatari, ni nyoka au chatu. Kwa hivyo hata usiku unaweza kutembea tu Mafia. Asiogope, mbona usiku umenijia bwana, vipi bwana? Hatari ya wanyama kali hakuna hapa. Lakini hili eneo unaliona hili, hii eneo lote lishakuwa na wekezaji. Asija katamani mtu kwamba eneo hili hapa anunue, hili tayari wanunuaji shanunua, na sijui itakuwaje huko usoni mbele huko, kama itakuwa huyu Fatuma atakuwa alinunua eneo lake au atatuachia sisi wenyewe wenye asili yetu ya Bweni, hatuelewi kitakachoendelea mbele.
Na katika zamani hapo salikwambia Bwana Mwabeshi hapo moto mnavuliwa samaki. Ikitokea bahati mbaya mtu amezama eneo hili la Fatuma, msitafute bure, amumpati. Amumpati. Ashapotea huyo.
Tazama tu hapa.
Akizama maeneo hayo hapo katika kuvua, mje mmekwenda kumentafuta mkumpa au msitafute tena. Mtafute tu kwa kutegemea mpate nini? Maiti mkazike.
Historia nzito hiyo. Wazangu mimi nashukuru sana.
Samahani.
Ndio.
Mimi nimejifahamisha.
Mimi naitwa Esco. Naitwa Esco Donald. Anatokea Dar es Salaam, ndio ofisi ilipo kikazi, ila mie kwetu Tanga. Kwa hiyo ni mjukuu wenu, nitakuja sana kupata hizo historia maana nimechelewa leo.
Sasa na mzako msaidizi mpiga picha huyo.
Piga picha anaitwa Bundala.
Basi yeye jina anashajitambulisha.
Huyo anaitwa
Maana sema Bundala. Bundala mpati kama si mkoa wa Shinyanga, Mwanza, huko Sukuma huko. Jina lake shajitambulisha huyo. Kama ukisema Njau au Moshi au Lema, tayari utajua mtu wa Moshi huyo. Kwa hivyo bwana
Ulikuwa unaongea na Mzee Mwabeshi na Mzee Maua. Hayo ndo majina ambayo mepesi kabisa.
Mzee Maua na Mzee Mwabeshi, wazee wangu. Mimi nitakuja sana Mafia, nitakuja sana Bweni.
Haina shida tu.
Nitakuja kidogo tuende kwenye jiwe la watu lile.
Awe watu kule mara pale kwa sababu upo karibu pale.
Mawe watu kwenye visima hivyo.
Lakini ukifika na visima basi tuandae safari ya kutwa hiyo. Ile safari ya kutwa kidogo, ndefu kidogo.
Na nitakuja tukiwa wazima kwenye sikukuu ya Idi, nione the way Bweni mnasherehekea Idi.
Utaenjoy. Utaenjoy. Hiyo ndo utaona ile tuliozungumza kwamba siku ya Idi watu hawataki kwenda wapi? Kwenda pwani. Utakuja kuona kweli. Utakuja kuona.
ikiwa Idi la Adhuhia ile ya kuchinja au Idul Fitri, utaja kuona Bweni pakoje.
Tutakuja tukiwa wazima
Mungu atujalie inshallah.
inshallah. Basi bwana, bila shaka umefurahia kufahamu historia ya Bweni na kuhusu kiumbe Fatuma na viumbe wengine, na nimeahidi kwamba nitakuja wakati mwingine kuweza kujua kwa undani vitu ambavyo leo pengine hatujaona. Asante kwa kuona sisi mpaka wakati mwingine.
Mnara
Mnara
lighthouse, it is very high tall.
mrefu kwa hiyo, na una miaka zaidi ya 100.
Unakaribia robo tatu ya Mafia kuiona. Na
Miaka 800 na
ulipoanzishwa. Basi.
tutakuja kuviona vyote hivyo. Endelea kubaki na sisi na asante.